Tulikuwa tuna mabomba ambayo yalikuwa yamepewa jina la mabomba ya Mchina, lakini hayo mabomba kwa sababu yalikuwa yamewekwa kwa muda mrefu, yamekaa takriban miaka 10 bila kupitisha maji au kuwa na maji, hayo mabomba yalikuwa mabovu na maji yalivyoanza kutoka tu mabomba hayo yote yalikuwa yamepasuka. Lakini kwa kipindi cha 2015 mpaka 2017 sekta ya maji wamefanikiwa kubadilisha mabomba yote na hatimaye kwa sasa Kimanga maji yanatoka. Inawezekana kukawa kuna changamoto chache, kuna sehemu zingine maji hayafiki, lakini nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo la Segerea maji yanapatikana. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa kuleta maji. Mimi mwenyewe nimemfikisha hapa waziri wa maji na kufanya naye ziara mbalimbali kwa ajili ya kujionea wananchi wa kata ya Kimanga wanavyopata shida ya maji. Na sasa kuna changamoto ndogo tu ambazo tunazimalizia hata kabla ya uchaguzi. CCM oye! Nani kama CCM? Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiongelea sekta ya miundombinu, nataka niongee kitu kidogo hapa kuhusiana na miundombinu. Wakati hii barabara tumepanga kwamba sasa hii barabara inakwenda kujengwa, barabara ya Mazda, tulikuwa tuna mgogoro hapa na diwani. Diwani alikataa kusaini kwa mkandarasi aanze kujenga hii barabara, na mwenyekiti wa mtaa wa hapa wakati huo akiwa Mama Omari Fedha. Mimi nimefika hapa mara 5 tukimbembeleza diwani asaini mkataba hii barabara ianze kujengwa, na Mama Omari yuko pale na kuna vijana hapa mimi wameshaniona nimekuja hapa, uongo uongo? Lakini barabara haikuweza kujengwa. Hii barabara ndiyo barabara peke yake kwa jimbo la Segerea ambayo inajengwa takriban miaka 5, lakini siyo tatizo la mkandarasi wala la Chama cha Mapinduzi, tatizo ni la diwani, kwa sababu kwa kawaida diwani ndiyo mwenyekiti wa maendeleo katika kata husika. Yeye ndiyo anatakiwa asimamie maendeleo ya kata ya Kimanga, lakini amekuwa muda wote katika miaka 5 yeye ndio anakwamisha maendeleo ya kata ya Kimanga. Na ndio maana sasa hivi unaona wote hapa sisi ni wagombea, mtaona hii barabara itamalizika, kwa sababu mtu aliyokuwa anailetea matatizo hayupo sasa hivi na hana nguvu. Hawezi kumwambia tena mkandarasi sitaki ufanye hivi, sitaki ufanye hivi. Sasa hivi barabara itamalizika. Lakini maneno mengine yameongea mgeni rasmi hapa, kata ya Kimanga serikali imeleta pesa za maendeleo, lakini sina kumbukumbu, na kama kuna mwananchi yoyote hapa aseme kwamba diwani alishawahi kuita mkutano na kuwauliza wananchi, je, wananchi kipaumbele chetu ni kipi? Alishawahi kuita mkutano? Alishawahi kuambia kwamba amepokea shilingi ngapi? Sasa huyo hafai kuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Lakini tulikuwa tuna mpango ya kutengeneza barabara ya ABC. Diwani ameukwamisha huo mpango na mpaka kupelekea hizo fedha zimehamishiwa Ukonga. Hiyo barabara imeshindikana kutengenezwa. Sasa kama mnachagua mwenyekiti wa maendeleo wa kata husika na yeye mwenyewe ndio anakuwa kikwazo cha kukwamisha miradi isije kwenye kata husika, kweli hapo kuna diwani? Sasa niwaombe sana wananchi wa kata ya Kimanga, niwaombe sana sana. Kazi ya diwani ni kuleta maendeleo na kushughulikia kero ambazo zinamuhusu katika kata yake. Katika kata yetu ya Kimanga kuna matatizo makubwa ya miundombinu. Kuna matatizo makubwa ya miundombinu.
Na mimi hata siwezi kuwalaumu wananchi kwa sababu yale matatizo yote wanasema mbunge haonekani, lakini kazi zote zile alikuwa anatakiwa azifanye diwani akishirikiana na wenye viti wa serikali za mitaa, lakini diwani hafanyi kazi. Mara ya mwisho mimi niliongea naye akaniambia yeye ana mgonjwa, kwa hiyo sasa hivi hawezi kujishughulisha na mambo ya maendeleo. Kwa hiyo jamani, mimi nataka niwaombe wananchi wa kata ya Kimanga, kwa muda wa miaka 10 hii kata imekuwa haina maendeleo, kwa sababu wanachokifanya wapinzani ambao mnawatuma wakawaletee maendeleo, wakifika kule manispaa wanaendelea kubishana, wakifika kule bungeni, kila bajeti ya miaka 5 huwa mnaona tunasimama mmoja moja kupiga kura. Hakuna hata siku moja mpinzani alisema ndio maendeleo yaende sehemu fulani. Kila wakati wenyewe huwa wanasema hapana. Sasa kama unapiga kura ya bajeti hapana, hayo maendeleo yatakufikia wewe? Maendeleo ya kata ya Kimanga yamecheleweshwa na diwani wa kwenu ambaye ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata ya Kimanga. Lakini hatukuishia hapo tu. Kuna vikundi vingi ambavyo kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi baada ya kuona tuna vijana wengi ambao wamemaliza chuo kikuu na ajira imekuwa hakuna, wameamua kutoa 10% kwa ajili ya vijana walemavu pamoja na kina mama. Lakini kwenye kata hii, mgeni rasmi, hao watu ukiwata hapa tuna taarifa watu waliopata mkopo takriban milioni 400 zimekopeshwa hapa kwenye kata ya Kimanga. Lakini baada ya kufuatilia tumegundua watu wengine hawakutoka hapa na hawajulikani walikotoka. Kwa hiyo sisi wenyewe tuko kwenye taratibu za kumtafuta diwani wetu atuelekeze hao wananchi ambao wamekopa wanasema wanatokea Kimanga wako wapi, kwa sababu zile pesa baadaye zitarudishwa, zinatakiwa zionekane zimekwenda wapi na zinarudishwa wapi. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ina maana hata maendeleo ya mtu mmoja mmoja, tunajua vijana wetu wengi hawana kazi, lakini Mheshimiwa Rais wetu amewaletea mikopo ya vijana, lakini hao vijana pia wameshindwa kuipata hiyo mikopo kwa wakati. Hawa vijana waliokuja hapa na bodaboda zao walinifata mimi wakaniambia, bwana, sisi tumeajiriwa, tumepewa bodaboda kwa ajili ya kupeleka kama kawaida, kama bodaboda wengine wanavyofanya. Kwa hiyo sisi tunahitaji tupate bodaboda zetu. Na mimi mgeni rasmi nikawaandalia semina, wakapewa semina, wakaunda kikundi na nikasimamia, wakakopeshwa bodaboda. Na sio hawa tu, kuna wabodaboda wengi ambao wako jimbo la Segerea ambao wamepata bodaboda na wamepewa semina kupitia mimi. Na sio kwamba zimeishia hizi tu, wakasema kwamba wako tayari kwa ajili ya kutaka kukopeshwa viwanja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilishawapeleka mpaka kwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, mpaka sasa hivi tuko kwenye mazungumzo, lakini na wenyewe nawaachia kazi, kwa sababu kwa sasa mimi sio mbunge na diwani pale sio diwani. Ili mpate hivyo ambavyo mnavisubiria, ni sisi turudi madarakani. Kama hatutaweza kurudi madarakani, ina maana mtapata shida tena, mtaendelea kuendesha bodaboda za matajiri wenu. Tunaomba mkichague Chama cha Mapinduzi, mumchague Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mumchague Bona Ladislaus Kamoli, lakini mumchague diwani wetu ambaye Pastor Kiombya, ili muweze kupata maendeleo. Wananchi wa Kimanga, tuache kupiga kura kwa ushabiki. Tuache kupiga kura kwa ushabiki. Ameongea hapo mgeni rasmi. Mimi pia sio mwanasiasa, ndio maana unaona naongea tu hapa, mimi naenda moja kwa moja, sina maneno yale ya kisiasa siasa. Unavyoenda kupiga kura kwa ushabiki, Nyinyi ndio mnaishi hapa kwenye hii stendi. Hii stendi ilitakiwa iwe imeshajengwa muda mrefu, lakini tatizo la diwani anaona hii stendi ikijengwa, hiyo barabara ikijengwa, basi mbunge atakuwa amepata sifa. Kwa hiyo afadhali tukose wote. Sasa tukose wote, kwingine kwenye kata zingine zinaendelea, kwenye kata hii inakuwa haiendelei. Sasa mimi niwaombe sana wananchi wa kata ya Kimanga, hasa vijana na kina mama na kina baba, tuache kupiga kura kwa ushabiki, kwa sababu kesho na kesho kutwa mvua inanyesha hapa, stendi ni mbovu, wewe ndio unaopita, wewe ndio unaopita na abiria wako, magari ndio yanayoharibika, lakini kura yako ambayo utaipiga tarehe 28 ndio itakuadhibu miaka 5. Sasa nichukue nafasi hii kuwaomba sana sana wananchi wa kata ya Kimanga waangalie ni jinsi gani walivyoteseka kwa miaka 10, kwa sababu hii kata iko upinzani miaka 10.